E bwana, mambo vipi? Of course, karibu kwenye info za kiburudani ambazo zimezidi kuendelea kinoma kwenye bana ulimwengu wa burudani. Of course, bila shaka utakuwa unakumbuka moja ya hiti ambazo zishawahi kusikika kwenye masikio yako na kwenye game ya Bongo Flava. Ngoma kama Basi Nenda, bana Bajaji, Skendo, Nitazoea. Ni ngoma za kwake Mo Music. Sasa wadau wamekuwa wanajiuliza yuko wapi bana Mo Music? Kuna moja ya clip ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ambayo ikimuonesha bana Mo Music akifanya show yake, akipiga promo ya show yake, na hiyo clip ambayo imeweza kuuliza wengi sana. So bana, nakwambia Mo Music ni moja ya wasanii ambao of course walishafanya vizuri hapo nyuma way back kupitia ngoma zake ambazo zinaitwa Basi Nenda, Bajaji, Skendo na Nitazoea. Sasa bana, ni clip ambayo Mo Music yuko juu ya gari ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamesikitishwa sana na clip hiyo, kwani bana imethibitisha kuwa Mo Music bana amedrop sana kwenye game. Also bana, hapo ni Kasulu, of course ilikuwa ni Kasulu ambako ni Kigoma huko. Mo Music alikuwa anatumbuiza tarehe 28 Februari mwaka 2025. Hivyo bana, hapo anazunguka mtaani kupromote show, anatangaza sasa, ndo litia mbwembwe zaidi, anamwambia bana watu wamtazame aliyekaa juu ya gari bana alivaa t-shirt ya njano anaitwa Mo Music. Kiingilio ni 5,000. Pata picha Mo Music ambaye of course alikuwa ni hitmaker wa ngoma kibao hapo way back, ngoma kama Basi Nenda, Majaji si na ngoma nyingine ambayo inaitwa Skendo, bila kusahau Nitazoea. Hii leo anatambulishwa vijijini kama mtu asiyejulikana, anafanya show kwa kiingilio cha 5,000. So inaonyesha muziki kiasi gani umeshuka, wasanii wana kitu cha kujifunza. Mo Music amewahi kufunguka kwamba chanzo cha kushuka kimuziki ni pale ambapo alitofautiana na management yake kisha akaanza kufanya kazi mwenyewe. Hapo ndipo anguko lake la muziki liliposimama. Of course ni kwa zaidi ya miaka 4 bila kufanya ngoma. Mtaani stories zilikuwa zimeanza kuvuma ni nyingi kinoma. Jamani, mlevi sana. Mwaka 2018 nakumbuka aliwahi kufanya bana, aliwahi kukumbwa na skendo kupewa busha baada ya kumdhulumu promoter. So bana, yani alilipwa pesa lakini hakutokea kwenye show. Kifupi hapa kati amepitia mengi mpaka hakuna mahojiano alifanya na mwaka jana akasema kwamba hataki tena muziki. Mo Music ni sample tu, lakini kuna wasanii walipotea angali bado wana uwezo mkubwa sana. Hivyo wasanii wanaofanya vizuri kwa sasa wasibweteke, wajue kwamba hakuna kupotea kwenye game. Hivyo wajitahidi kuheshimu management zao, pia wawekeze kwenye biashara kama Diamond, Harmonize, Alikiba, Jux, ila muziki ukikataa awe mchongo unakuwa unabuma kinoma noma. Sasa unapigaje show bana kwa shilingi 5,000? Na hizo ndizo chaka tu chaka.